Fuata maelekezo ya neno la Mungu, basi inaonyesha ya kwamba unampenda Baba, na kwa sababu unampenda na yeye atakupenda, na akikupenda atajidhihirisha katika maisha yako. Tatizo, unataka Mungu ajidhihirishe katika maisha yako, labda kwa kukuponya, labda kwa kukusaidia, wakati hutaki kusikiliza maelekezo yake, wakati hutaki kushika amri zake. Maana kushika amri zake ni sawasawa na kumpenda Mungu. Oh, kumpenda Mungu ni sawasawa na kuzishika amri zake. Hivyo twaweza kusema tatizo ulilo nalo, chanzo cha mahangaiko ni kwa sababu hujashika amri za Mungu katika hilo jambo linalokusumbua. Eneo lolote ambalo hujashika amri za Mungu, uwe na uhakika hujampenda Mungu katika hilo eneo. Na kwa sababu hujampenda Mungu katika hilo eneo, hatajidhihirisha katika hilo eneo. Anakupenda, ndio maana alimtoa Yesu. Upendo uko katika dimensions nyingi. Anasema una marefu, una kina, una mapana. Kwa hiyo katika ile eneo utakuwa hujampenda Yesu, na kwa sababu hujampenda Yesu basi hatadhihirika. Mwaka huu tunataka kuona Mungu anadhihirika. Ukitaka msaada wa Mungu, tii kile anachokisema. Kwa nini usiwe na uhakika kwamba neno la Mungu ni suluhisho la matatizo yako? Kwamba njia za Bwana ndio njia zitakazokutoa katika shida ulio nayo. Kwa nini unategemea akili na mawazo ya wanadamu? Tumia akili vizuri, amekupa uitumie hapa duniani, lakini tegemea neno la Bwana kutoka kwenye shida ulio nayo. Unaambiwa achilia, unang'ang'ania, alafu unafikiri uchungu utaondoka, unafikiri utatoka kwenye hiyo shida, wakati unang'ang'ania kutokusamehe. Haiwezekani. Lazima umtii Mungu anaposema sameheni. Yohana 14:23, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda. Anarudia hiyo hiyo, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Anasema nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Namna ya kusababisha Mungu afanye makao kwenye shida ulio nayo ili aibadilishe, maana akifanya makao hawezi kukaa na utumwa, hawezi akakaa na uchungu, atabadilisha mazingira. Sijui ni wapi unapopita, sijui ni shida gani inayokusumbua. Pata ufunuo, mtu wa Mungu. Tafuta Mungu kukaa na wewe katika hiyo hali. Akikaa na wewe hiyo hali inaondoka, itake istake. Na namna ya kukaa na wewe ni kushika neno la Kristo. Anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Anasema na Baba yangu atampenda, alafu tutafanya makao kwake. Yeye ni mwaminifu. Ukishika neno lake atakaa pamoja na wewe. Unahitaji Mungu awe pamoja nawe katika kila unachokitenda. Utakuwa mtu wa kumtafuta Mungu wakati wa shida peke yake. Shauku yako uwe pamoja naye wakati wote. Hata kama una shida, utakuja kuomba, utakuja kumtafuta Bwana. Haumtafuti Mungu kwa sababu una shida, unamtafuta Mungu kwa kuwa ni Mungu. Na mtu wa namna hiyo haruhusiwi kuhangaika kwa ajili ya mambo yake. Mungu anahangaika nayo. Sasa kwa sababu wewe unahangaika na mambo yako, basi unapewa kuendelea kuhangaika mpaka yakumalize. Bora umtafute Mungu ili ahangaike na mambo yako, uwe na amani mpendwa. Haleluya! Shangilie Mungu aliye hai. Mathayo 7:21. Sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Utii ni kigezo muhimu katika kufanya mapenzi ya Mungu, na kufanya mapenzi ya Mungu Ni kanuni ya kuona ufalme. Sababu ya kutaabika ni kupungukiwa na upendo wa Mungu katika jambo linalokutaabisha. Na kinachosababisha kupungukiwa na upendo wa Mungu katika jambo linalokusababisha ni kutokutii amri za Mungu, kukiri jina lake, kwa kupigwa kwake tumepona, kukiri kwamba yuko na wewe atakusaidia, kufuata agizo la Mungu, tabia zake, anatenda kazi katika haki, katika utakatifu. Kwa hiyo leo ninatamani utoke kwenye shida na chochote kinachokusumbua kwa kuomba pendo la Mungu liwe katika shida inayokusumbua. Na hapa ni zaidi ya kuomba, kwa kuruhusu moyo wako kushika maelekezo ya Mungu katika shida ulio nayo. Amini ya kwamba utakapoanza kushika neno la Mungu, uwe na uhakika ni mwanzo wa kutoka. Kwa mfano, woga ni tunda la roho ya utumwa. Biblia inasema hatukupewa roho ya utumwa iletayo hofu, bali tulipewa roho ya ujasiri. Kwa hiyo kama ndani yako umekataa kuacha kuogopa, uwe na uhakika utatoka kwenye hilo tatizo, maana aliye na hofu hajakamilika katika pendo. Kwa hiyo haijalishi kinachokusumbua, kwamba unakiogopa, pendo la Mungu aliko pamoja na wewe. Haujamtii Mungu, haujashika amri katika hilo jambo. Maana Mungu anasema ni upendo, akae katika pendo ukaa pamoja naye. Alafu anasema asiye na pendo, anasema mwenye woga hakukamilishwa katika pendo. Sikwambii kwamba usiogope kwa sababu hilo jambo halitishi. Sikwambii kwamba usiogope kwa sababu unaweza kufanya kitu. Usiogope kwa kuwa Bwana yuko pamoja nawe. Usiogope kwa kuwa Bwana atakusaidia. Ni mpaka woga umeondoka ndipo utakuwa na ujasiri wa kuchukua hatua kufuata maelekezo ya Bwana kutoka kwenye shida inayokusumbua. Yesu akasema jambo la ajabu sana. Yohana 15 mstari wa 10. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Bwana Yesu anasema ya kwamba alipokuwa katika mwili, kwa nini Baba alimpenda? Hakumpenda kwa sababu tu ni mwana wake wa pekee. Hakumpenda kwa sababu unazoweza kufikiri. Alimpenda kwa sababu alizishika amri za Baba yake. Yaani alipokuja katika mwili aliongozwa na kanuni kwamba utashika amri za Baba ili upendo wetu uwe pamoja nawe, tuendelee kuwa pamoja katika pendo. Kwa hiyo Yesu alipendwa kwa sababu alizishika amri za Baba yake. Amesema mwenyewe, soma Biblia yako, soma Biblia yako. Yohana 15 mstari wa 10 anasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba na kukaa katika pendo la Baba. Kwa hiyo kama ambavyo alishika amri za Baba na kukaa katika pendo la Baba, vivyo hivyo na sisi tukizishika amri za Yesu tutakaa katika pendo la Yesu. Kushika amri ni kigezo muhimu cha kuwa rafiki na Yesu. Yohana 15 mstari wa 14. Yohana 15 mstari wa 14. Biblia inasema, nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Kumbe kuwa rafiki na Mungu kama Ibrahimu, maana Mungu anasema Ibrahimu alizishika amri za Mungu. Kuwa rafiki na Mungu sio uamuzi wa Mungu. Narudia tena, usishangae, ndivyo ilivyo. Kuwa rafiki wa Mungu sio uamuzi wa Mungu. Narudia tena, kuwa rafiki na Yesu sio uamuzi wa Yesu. Yeye ameishaamua kuwa rafiki na wewe. Mungu ameishaamua kuwa rafiki na wewe, kwamba sio rafiki yake, ni wewe umeamua. Sio Mungu aliyeamua kwamba wewe usiye rafiki yake. Soma maandiko, anasema nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Auwi rafiki na Yesu kwa sababu umeomba akakusaidia. Hicho sio kigezo cha urafiki. Kigezo ni wewe kushika amri za Yesu na sio Yesu kushika amri zako. Kuna watu wamemwekea Yesu amri, kichelewesha ibada kidogo naondoka. Umeshaweka time, ibada saa 1 mpaka saa 3, ikifika na robo naondoka. Ameweka amri, alafu anafikiri atakuwa rafiki na Yesu. Yesu ni Mungu, ana uhalali wa kuweka vigezo vya urafiki. Hata kuna watu wanafikiri ni rafiki wa Mungu kwa sababu ya mambo mema ambayo Mungu amewatendea. Sikiliza mpendwa, utakuwa rafiki pale unaposhika amri za Yesu. Unataka urafiki na Yesu? Shika amri za Yesu. Sasa ukishika amri za Yesu, kwa kawaida marafiki wanasaidiana, hawafichani mambo. Ndio maana Mungu alipokuwa anaenda kuhukumu Sodoma na Gomora alipata shida, nitamfichaje Ibrahimu habari hizi? Alipata shida, akashindwa kumficha. Kwa nini? Ni rafiki yake. Anasema nawezaje kumficha Ibrahimu habari hizi? Kabidi amwambie, aise, tunaenda kuangamiza Sodoma, kuna ndugu yako huko. Unataka Mungu akufunulie mambo? Tafuta urafiki. Marafiki wanapeana siri, atakujulisha mambo ambayo wengine hawajui. Ni rafiki yako, yaani mnaweza mkanegotiate hata saa ya kufa kabisa. Wako wengi ambao wamefanya hivyo, shuhuda tunazo nyingi. Na wengine walivyopendana katika ndoa hawakukubali mmoja amwache mwenzake. Kwa hiyo wakanegotiate na Mungu, wakasema tunataka tuondoke wote. Na kweli wakafa wote siku moja, mume na mke. Asiwaambii muombe hivyo, wapendeni na watoto wenu, sasa mnaondoka wote. Haleluya! Mungu ni mwaminifu. Tafuta urafiki mwaka huu, tafuta urafiki na Mungu, na huo ndio urafiki ambao unaeleza utaratibu wa marafiki wengine. Rais wa Marekani alisema kwamba nyinyi watu mnapokuja mjue kwamba Marekani na Israeli ni marafiki, ni kitu kimoja. Kwa hiyo mkileta mjadala mjue kwamba ni kitu. Kwa hiyo ufike mahali useme, wapendwa, mimi na Mungu tu marafiki, ni kitu kimoja. Kwa hiyo urafiki wangu mimi na wewe unategemea urafiki wangu na Mungu. Kwa hiyo kama urafiki wako na mimi unahatarisha urafiki wangu na Mungu, elewa mimi na Mungu ni kitu kimoja. Siwezi kuwa rafiki na wewe kwa gharama ya kuharibu urafiki na Mungu. Haijalishi uliwahi kunisaidia, ni Mungu alikutumia. Haijalishi chochote, haijalishi historia ya maisha. Weka huo msimamo.
Kwa hiyo unaponieleza, tunapozungumza kirafiki, zingatia hilo, ndio kigezo cha mimi kuwa rafiki na watu wengine. Ukifanya hivyo, we ni wa maana sana.